Hapana, sisi wanaharakati hiyo tunapinga sana. Rais ni rais na rais ndio icon ya nchi yetu, na lazima tumuheshimu, lazima tumuheshimu. Tunamheshimu kwa mujibu wa sheria, katiba ambayo ndio sheria mama. Maana kuna watu kwa kweli ukiangalia huko mitandaoni, inasikitisha sana kwamba Tanzania sasa tunakwenda huku, lakini sisi kama wanaharakati lazima tukumbushe kwamba Mheshimiwa Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa yule anayetaka kumkosoa lazima atafakari pia, akosolewe kama alivyoruhusu, lakini ujue kwamba urais ni taasisi. Ukosoaji wenyewe usio wa kumdhalilisha kiongozi wetu. Maana kuna watu tumeona, mimi mfano ninayo na kwenye simu nimescreenshot ninayo. Ni jambo baya sana kumfananisha Mheshimiwa Rais na mtu wa kawaida. Rais ni binadamu, kwa lazima sisi ambao tuko kwa ajili ya kutetea serikali hizi tuseme na tuwakumbushe. Jambo lingine na la mwisho, nataka nizungumzie mechi ya Simba na Yanga ambayo pia imeleta shida sana kwa upande wa Rais Samia. Natumia nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba kama mwanaharakati, lakini sijatumwa na mtu, wala mimi sio msemaji wa Mheshimiwa Rais wala serikali wala CCM. Nachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu hajahusika kwa lolote kuahirishwa kwa mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Nasema haya kwa sababu kumekuwa na Watanzania wenzetu bila hata kutafakari wanapeleka lawama kwa serikali yetu, hususan Mheshimiwa Rais wetu, kana kwamba yeye ndiye aliyewaagiza TFF waahirishe mchezo. Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua kitabu cha mzee wetu, baba yetu, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hajahusika kwa lolote na kuahirishwa kwa mechi hiyo. Ratiba za Mheshimiwa Rais wa Tanzania ziko fixed mwaka mzima, na ili kuepuka migongano ambayo haina tija kati ya taasisi ya rais na vyama vya michezo ikiwemo TFF, na shauri kuwe na mawasiliano ya kiutendaji kwa maana ya ratiba za ligi kuu, hususan inapotokea mechi kubwa ya watani wa jadi Simba na Yanga. Maana watu sasa wanataka kumjaji mheshimiwa kana kwamba yeye ndo kasababisha. Hapana, sisi ni wanaharakati ambao tunafuatilia sana mambo haya, na hapa nimekuja kusema kwa uwazi, mimi kama mwanaharakati huru ambaye tunatetea serikali hii, hajahusika na wala mambo hayo yeye wala alikuwa hana muda nayo. Sasa Watanzania wenzangu, na waomba tuendelee kuwa na imani na Mheshimiwa Rais wetu, kwani anawapenda Watanzania wote wakiwemo mashabiki wa Simba na Yanga, na amekuwa anafanya kazi zake kwa maslahi ya nchi yetu na kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla wake. Naomba Watanzania tuwe na imani, tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu katika majukumu yake ya kila siku, na pia tuhakikishe tunazilinda tunu za taifa zaidi ya amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu na mapinduzi matukufu kama njia bora ya kuwaenzi waasisi wetu hayati baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Mashabiki wa Simba na Yanga, hilo zigo lao waanguke nao na TFF, waachane na serikali. Wanaotakiwa kuwajibika juu ya swala hilo ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Wanaweza wakauliza BASATA, Baraza la Michezo la Taifa. Sina hakika na hayo maoni yao wanayotoa kwenye mitandao, na mimi nawashauri waachane nayo, kwa sababu TFF kwa mujibu wa sheria za FIFA ni chombo huru. Kwa mujibu wa sheria za FIFA ni chombo huru, na TFF haiwezi kupangiwa chochote na serikali. Na tumeshuhudia baadhi ya mavyama yanafungiwa, baadhi ya nchi zinafungiwa. Sasa kuna watu wanataka kuoanisha tukio la Simba na Yanga na serikali ya awamu ya sita. Hapana. Wana michezo, rais wetu anawapenda sana, Wenye makosa ni wanaoongoza mpira wa Tanzania, kwa sababu Yanga wanasema walifuata kanuni zote, Simba wanasema walifuata kanuni zote. Serikali inaingiaje hapo? Ama rais wetu anaingiaje hapo? Kwa mimi nawashauri sana kama Mtanzania mwenzenu, kama mwanaharakati, lazima mjue kwamba Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio rais wa TFF. Rais wa TFF ni Karia, na huyo ndo mwanguke naye huko, sio rais wetu, hahusiki. Maana kuna maoni humu yanakuwa yanaleta shida tu, kana kwamba kulikuwa na maagizo. Mimi kama mwanaharakati huru ninajua, na mimi nilikuwa nimejiandaa kutazama mechi ile kwenye TV. Serikali ilikuwa na tukio lake, TFF ilikuwa na tukio lake. Mambo ya kuahirisha ile mechi ni utashi wao wenyewe kama TFF, sio serikali. Kwa hiyo ninawaomba na pia ninawashauri na pia ninawaonya, punguzeni spidi ya ukosoaji wenu kuhusiana na hili tukio. Rais wetu hajahusika kwa lolote, wala serikali haijahusika kwa lolote. Anayetakiwa kulaumiwa ni Karia na bodi ya ligi na viongozi wote wa ligi hiyo. Kwa hiyo nawapenda sana Watanzania wenzangu, tuwe waangalifu na namna ambavyo tunawasilisha ukosoaji wetu dhidi ya Mheshimiwa Rais. Nashukuru kwamba kama nilivyosema mwanzo, wale waliokuwa wanakosoa sana serikali iliyopita tumeungana nao. Sasa hivi tunasaidia serikali yetu ipige hatua. Tumeungana nao kwa maana ya wale mnaowajua. Sasa naona kama kuna kundi fulani limeibuka hivi ambalo sielewi. Na lile kundi kila nikitafakari nadhani ni hawa hawa mashabiki wa chama tawala, baadhi, sio wote. Sijui wana hasira gani. Lakini nchi ni moja na rais ni mmoja. Nchi haiwezi kuwa na marais wawili. Nchi inakuwa na rais mmoja tu ambaye anakuwa amiri jeshi mkuu. Na wakumbusha tu, kwa sababu tukikaa kimya pia, kwa kweli ukiangalia mitandaoni mle hali inakuwa sio nzuri sana. Na vijana hawa wakati mwingine wanakuwa na mihemko tu. Anaweza akatukana tusi kubwa kweli, hajui kwamba anamtukana mkuu wa nchi. Alafu akienda kumkamata hapo anaanza kulialia na wazazi wake. Kwa sababu rais ameruhusu uhuru, sio uhuru wa kumtukana mjue. Yaani rais hajaruhusu eti atukanwe. Ameruhusu uhuru wa habari kujieleza, si kwa kumdhalilisha. Sasa kuna watu wanatafasiri vingine ule uhuru. Yaani wao wanafikiria kwamba rais kawaruhusu wamtukane sasa. Matusi ambayo hata sio kabisa. Sasa mimi nime screenshot mambo mengi, yamo humu mengi, yani naonea wengine ni vijana, ukiangalia ile picha unaona ni kijana miaka 18 tu, 17 anamtukana rais matusi makubwa kweli. Sasa hii ni hatari kwenu. Rais hajawaambia kwamba uhuru wa habari ni kumtukana yeye. Kosoa kwa staha, kosoa kwa nidhamu, kwa sheria na taratibu. Kwa sababu watu wanadhani urais ni mtu mmoja tu. Urais ni watu wengi. Urais ni taasisi. Sasa tukisema tukae kimya kwamba wanaharakati tunaona mheshimiwa kiongozi wetu anatolewa maneno ambayo sio mazuri, alafu tukakaa kimya tu, wengine wataanza kutafakari, huyu jamaa bwana alikuwa tu anazungumzia serikali iliyopita, au naye kazira. Mbona anazungumza hivi? Mimi nasema mara nimekufa, mimi nasema mara nimekamatwa. Mimi nipo na kazi hizi zinaendelea, ndo kwanza zimeanza. Mimi kama mwanaharakati huru Cyprian Musiba nipo na nitaendelea kuwepo, na kwanza ndo kazi imeanza.
Kwa hiyo awe mtu wa CCM nitapambana naye, awe mtu wa upinzani nitapambana naye, awe mwanaharakati sio wa wapi nitapambana naye, awe Mkenya nitapambana naye, awe Mmarekani nitapambana naye. Ndio kwanza kazi imeanza. Na mimi niko salama kabisa. Na wale wanaharakati wenzangu wale ambao sisi tuna maslahi na nchi yetu, lazima tuendelee kufanya kazi hii kwa maslahi ya nchi yetu. Si lazima rais akutume ndio ukaseme. Mimi Rais Magufuli alikuwa nitumi, hayati Magufuli. Lakini nilikuwa naongea bwana. Sisaidia bwana. Mimi Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu hajanituma. Na huu mkutano mimi naongea ni mimi mwenyewe. Hajanituma yeye. Lakini ukisema eti sisi ambao tunatetea serikali tukae kimya, tufunge midomo, alafu wale ambao wanajifanya wana criticize tu hawaoni jema la serikali, wao waongee, hilo halipo. Na kwa wale waliokuwa wanadhani kwamba mimi nimepotea, wanajidanganya tu. Mimi sijapotea. Yaani kinachofanyika mimi nabadilika sura. Ukiangalia ile miaka ile wanaanza Magufuli pale, nilikuwa kijana kijana. Sasa hivi na mimi naanza kuzeeka. Yaani kwa sababu umri unaenda, lakini kwenye harakati hizi ni zile zile.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.